Akizungumza na ZCTV Habari kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Maulidi ya Kitaifa Zanzibar, Said Mabruk Ali, amesema maulidi ya mwaka huu yanatarajiwa kufanyika mwezi mosi mfungo 6 sawa na tarehe 18 Oktoba badala ya mwezi 12 kutokana na sababu zisizoepukika.
Na sasa hivi tuna suala zima la kitaifa ambalo linajulikana kwamba ni suala la uchaguzi. Mwezi 11 kuamkia 12 itakuwa ni sawa na tarehe 28 mwezi wa 10. Na hii tarehe 28 mwezi wa 10 kuna uchaguzi. Kwa hivyo ili kuweza kutuliza na kuweza kuepuka yani msongamano, ni kwamba jumuiya imeonelea na imefikia maamuzi kwamba isogeze mbele, yani ifanye tarehe mosi badala ya tarehe 11. Kwa hivyo maulidi haya safari hii inaelezwa wazi kwamba yatakuwa ni mwezi mosi mwezi wa mfungo 6, ambayo ni sawa na tarehe 18 mwezi wa 10.
Sambamba na hayo, amesema maandalizi ya maulidi hayo yamekamilika kwa asilimia kubwa, hivyo waumini watarajie maulidi ambayo yatakuwa kwa mfumo tofauti na miaka mingine. Aidha, amevishukuru vyombo vya habari kwa kuwa mstari wa mbele katika kutangaza harakati za dini ya Kiislamu na kuvitaka kuongeza juhudi ili kuweza kuwa na jamii inayofuata mafundisho mema.
Vyombo vya radio ZBC na radio binafsi, hata vile vile TV ZBC na TV binafsi ikiwemo Zanzibar Cable na Assalam TV, vyombo vyote hivi ni kwamba sasa hivi vinashiriki katika kutangaza na kuonesha harakati za mawaidha mbalimbali kutoka kwa mashehe mbalimbali wa hapa ndani na nje.
Kwa upande wake, Sheikh Abdallah Waziri Mwenye Juma kutoka jijini Dar es Salaam amesema ni jambo jema kwa waumini kufanya maadhimisho ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hayo, amewataka waumini kufanya matendo mema, kwani kila mmoja atalipwa kwa kile alichokitenda.
Ama katika kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo ni jema, ni jambo zuri, ikiwa twafahamu katika sheria kwamba mtu ukifurahia mtu muovu basi naye utakuwa muovu, na ukimfurahia mtu mwema utakuwa ni mtu mwema.
Waumini wa dini ya Kiislamu huadhimisha uzao wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila ifikapo mwezi 12 mfungo 6 ya kila mwaka wa Hijiria. Hivyo kutokana na nchi kuingia katika mwaka wa uchaguzi, maulidi hayo kwa mwaka huu nchini Zanzibar yatafanyika tarehe 18 Oktoba sawa na mwezi mosi Hijiria. Yahya Said, ZCTV Habari.